Nahodha wa Yanga Bakari Mwamnyeto amefichua mbinu wanazopewa na kocha wao Pedro Gonçalves kuelekea mchezo wa fainali ya Kombe la Muungano dhidi ya Simba. Yanga yaja na mbinu mpya, Simba pabaya fainali ya Muungano Cup. Fainali hiyo inatarajiwa kuchezwa kesho katika uwanja wa dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar, ambapo mahasimu wakubwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba na Yanga watakutana kuwania taji hilo. Mwamnyeto amesema kikosi chao kipo tayari kwa pambano hilo muhimu, akisisitiza kuwa maandalizi yamezingatia kwa kina ubora na udhaifu wa wapinzani wao. Ameeleza kuwa benchi la ufundi chini ya Pedro Gonçalves limefanya uchambuzi wa kina wa mchezo wa nusu fainali wa Simba Sports, jambo lililosaidia kubaini maeneo ya kushambulia na kujilinda. Kocha amewafuatilia wapinzani wetu kwa dakika 90 katika mchezo wao wa nusu fainali. Ameona ubora na madhaifu yao na kuyafanyia kazi mazoezini ili tuwe tayari zaidi, amesema Bakari Nondo Mwamnyeto. Ameongeza kuwa morale ya wachezaji ipo juu huku wakilenga kupambana kwa nguvu zote ili kuhakikisha wanatetea ubingwa wao na kuondoka na ushindi katika fainali hiyo. Usiku wa deni hautakawia kukucha, ama hakika Waswahili wanasema hivyo. Ni kesho tarehe 29 mwezi Aprili mwaka 2026 katika uwanja wa New Amaan Complex, Young Africans wao wakiita Guantanamo Bay wanakutana tena. Awali walikutana katika mchezo wa NBC wakaondoka bila kufungana, lakini Simba walipata nafasi ya kuweka mpira kimiani, lakini mwamuzi mshika kibendera alikataa goli halali, kama ambavyo bodi ya ligi TPLB, kama ambavyo saa 72 kamati ya saa 72 walithibitisha kuwa lilikuwa goli halali. Hatimaye ni kesho tena katika uwanja ule ule ambapo mnyama Simba Sport alichinjiwa pale, kwa maana ya alinyimwa haki yake pale, basi ni kesho tena katika fainali ya Kombe la Muungano Cup. Mchezo utakaochezwa majira ya saa 2 kamili za usiku, saa 2 kamili ama robo za usiku, unakwenda kuwakutanisha mahasimu wawili kati ya Simba Sport na Young Africans. Nani ataibuka na ushindi? Nani ataibuka na kombe hili la Muungano Cup? Kumbuka mshindi atapata kitita cha shilingi milioni 150, na siku hiyo yenyewe kesho imepewa jina la Nyerere pamoja na Sheikh Amri Abeid Karume Day. Ni nani ataondoka na alama tatu? Nani ataondoka na kikombe? Basi tusubirie kesho. Baada ya hapo watageuza tena Mei 3, 2026 katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo watakutanishwa tena mahasimu hawa wawili. Kwa ndani ya msimu mmoja Simba Sport na Young Africans watakutana mara nne. Haijawahi kutokea mahakika. Na hii ndio ladha ya NBC na ndio ladha ya watani wa jadi. Endelea kusalia nasi. Na mtazamaji wetu wa Malkia wa Soka, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usiache kufanya hivyo kila mara. Pia cha muhimu ni kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Cha muhimu ni kuallow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tu tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Malkia wa Soka. Malkia wa Soka tunakuletea mjumuiko wa taarifa mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa unapata fulu mukoko kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo zinazo trend, uchambuzi exclusive, makala mbalimbali za kimichezo tunakuwekea hapa ndani ya Malkia wa Soka. Endelea kusalia nasi mtazamaji wetu, bila shaka utaenjoy sauti ya Malkia. Mimi ni Queen Lizzy ninayekusomea taarifa za kuhusiana na makala, lakini hapa pia unapata uchambuzi, unapata exclusive mbalimbali na mashabiki mbalimbali wa klabu ya Young Africans, Azam FC, Simba Sports pamoja na Singida Black Stars na timu zingine unapata hapa taarifa zote. Hadi wakati mwingine, endelea kusalia nasi. Bye bye.